Hi guys. Leo wacha niongee hii kitu initoke. Initoke tu for once. Juu nimekuwa na hii secret for almost from 2020 na sasa tuko 2024. Tunaenda kufunga mwaka. Juu wacha niongee hii kitu initoke tafadhali. Mnikubalishe tu initoke sababu mimi inaniumizanga moyo wangu. I'm very in pain for that for long. I have my friend aliona ni kama nilimchukia ama sikutaka kuongea na yeye, but today you know yourself, ulikuwa rafiki yangu sana sana Ruai. Tafadhali nataka kuongea hii kitu ndio ikuwe lesson kwa wale wengine. If you try kufanya kitu kama hiyo, uache tu tafadhali. Listen please. Thank you guys for watching my video. My name is Vanilla. Hii kitu nimekaa nayo for long, lakini wacha tu niongee initoke. Hakuna haja niruke nayo mwaka, nimeruka na hizo miaka zote nayo, lakini saa hii mimi sitaki kuruka nikiwa kama sijasema hii ukweli. Wacha niseme hii ukweli initoke. Nilikuwa na rafiki yangu 2020 akanihosti kwake wakati hiyo nilikuwa jobless, wakati wa corona, sikuwa na anything, akakuja akanihosti kwake. Nilikuwa single for that time, nilikuwa nakaa peke yangu. Na wakati tulikuwa tunakaa pale kwa ile plot yenye tulikuwa tunakaa, ilikuwa na moshene sana. And nataka ikuwe kulearn kwa mama ama msichana mwenye ako hapa. This is the little story. This is my story, my little story. Sasa ule mama akakuja akanihosti kwake. Nilikuwa kwa hii kazi yangu tu ya kupika, napenda kupika sana. Akakuja akani request nimpikie chapati. Na nikaenda kwake nikampikia chapati. Vile nilimpikia akaniambia basi ndio niko na job, wewe utakuanga, yani mahali nilikuwa nakaa na job yake haikuwa mbali, ilikuwa tu kwa hiyo the same same plot. Sasa wakati sisi tulikuwa tunaenda pale, tunaenda tunapika chapati, tunauza. Sasa tukakuja tukakuwa family friends, tukakuja tukaingiana. Alikuwa na mzee. Lakini nilikuwanga nasikia mzee wake alikuwanga akiona mtu sana akiwa bibi yake akiwa na rafiki, anakuja na anaingia kwa ule rafiki yake. Alafu wakati atakuja kujulikana ama rafiki akuje ambie bibi yake, bwanake anakuja anapindua Kiswahili ndio bibi yake asijue. Sasa ilikuwa hivyo. Na mimi bwana bibi yake akakuja akaniambia kuna ile story watu walikuwanga wanasema bwanake na the same same lady mwenye alienda kuambia huyu bibi alimwambia bwana yako alikuwa ananikatia. Lakini juu sitaki kuharibu kwako, mimi nimesema nikuje nikufanye nini? Nikuambie. Naye bibi akachukua mdomo akaenda akauliza bwanake. Bwanake akamwambia hao si marafiki, hao ni watu wanataka kuharibu kwako. So story ikakuwa ni hivyo. Lakini wakati mimi niliingia pale, ule mzee akakuwa ananiandama. Akakuwa anataka kulala na mimi. Hata message zingine ni vile siwezi onyeshana ama siwezi nini, lakini huyo bibi akikuja anitafute mimi nitamuonyesha, nimwambie ukweli mahali iko. Alikuwanga ananitaka nilale na yeye, lakini jua ile response, ile respect anakuanga nayo, juu nilikuwanga nasema siwezi taka kuharibu kwa wenyewe, mimi nilikuja nikakataa. Hata sasa nikutaje na jina, nimtaje na jina ama nisimtaje? Huyo mama alikuwa anaitwa Mama Nyambura. Baba Nyambura alikuwa ananitaka. Na mbele ya Mungu aishoe mbele ya Mungu, mimi sikulala na bwana yako. Na sikutaka kuharibu kwako. Juu kama ningekuwa mtu wa kuharibu kwako, ningeharibu. Juu alikuwa ananitaka mpaka na pesa. Ukinituma kwako alikuwa nampata, alikuwa ananipigia simu ananiuliza niko wapi. Ama anauliza, anakudanganya, ende uambie Sara kuja nisaidie kazi huku, juu alikuwanga na tunatengeneza hii kazi hii nini ya miguu. Hizi nini nyama za miguu za kutoa toa. Nilikuwanga naenda kumsaidia kwake kwa mboma kama bibi hayuko. Juu bibi alikuwa amenitrust. Na mimi nikasema hii stress bibi ako nayo siwezi haribu kwake ama nilale na bwana yake. Juu nasema najuanga guys, wakati ile kitu umefanya kwa hii dunia, the same same utakuja kulipia. If you like it or you not. Nikasema hata siku moja nitakuja nioleke, nisikie bwanangu ako na rafiki yangu, na safiri aje. Hiyo kitu ndio nilikuja nikajiuliza. Alafu nikakumbuka siku moja kuna mamangu alikuwa na shida kuniambia, kwa hii dunia hakuna kile kitu chochote unafanya kwa hii dunia ati itaenda kulipiwa juu mbinguni. Hakuna, ni hapa hapa duniani. Sasa mimi nilikuja nikakataa. Sasa mimi nilikaona baada tukosana na mama Nyambura, Mimi nilifanya Mungu akanifungulia njia. Nikapata kazi. Na nilipopata kazi, sasa maneno yenye ilikuwa inanikujia marafiki zangu, wewe Mama Nyambura ulikuwa unasema mko na bwana yako. Ati bwana yako sasa anaanza kukuambia marafiki kama mimi uachane na mimi. Sababu ni nini alikuambia hivyo? Au kutaka kukuja kuniuliza? Hukutaka kujua kwa nini bwanako amekuambia hivyo? Ndiye akala, yani afunike ile makosa yake alikuwanga ananiambia. Juu hata mambo mingi alikuwa ananiambia mambo yako, lakini mimi siwezi taka kuongea hiyo maneno hapa mbele ya kamera. But when you come to find me, nitakwambia kila kitu. Kaa na bwanako ukijua bwanako ni anahanyanga. Eh? Lakini mimi usiniweke category ya kusema ati mimi nilikuwa nataka kuharibu kwako. Kama ningekuwa nataka kuharibu kwako, I swear mbele ya God, ningejaribu. Lakini juu mimi nilikuwanga najua Mungu na siwezi taka kuharibu kwa wenyewe, juu hata mimi kwangu siwezi taka kuharibiwe. Sasa nimeanza kusikia story ati ya ukisema ati vile ati nimeoreka, ati vile nilikuwa nataka kuharibu kwako, kuna mtu atakuja kuharibu kwangu. Let me tell you. Wacha nikwambie wenye wananiletea maneno. Hata nimesema sitaki kuletewa maneno na mtu tafadhali. Because mimi sio hiyo category. Sijaiharibu kwa wenyewe. Mimi sijailala na bwana wa wenyewe na sijaiharibu kwa wenyewe. Na hakuna ile siku nitaharibu kwa wenyewe. Listen to me and listen me too carefully. Nataka hii video ikufikie na nimesema nitengeneze hii video. Hii kitu nilikuwa nimesema niongee initoke. Juu mimi sitaki kuruka na hii kitu kwa hii mwaka. Uliza bibi yako bwana yako nini mnaulizananga? Ask your nini? Your husband. Kenye mnaulizana. Huh? Jesus. What is panty doing in my pocket? Poleni guys. Poleni. Hiyo nitakuja kujua ni nini mnafanya kwa panty yangu na panty inafanya kwa jacket. But sio mbaya. Yeah. So guys, iko hivyo. Nimesema niongee hii kitu initoke. Hakuna haja niruke na mwaka na hii kitu. I'm tired to hide these things. Na bado naharibiwa jina. Na tafadhali wenye wananiharibia jina. Eh? Mimi sistukangi kuharibiwa jina. Mtaongea na mtachoka. Mimi silalangi kwa kichwa yenu na hakuna ile siku nitalala kwa kichwa yenu. Lakini nimefanya hii video ikufikie Mama Nyambura. Unjue bwana yako, mimi sikukosana na wewe na si kutoka kwako kwa kimadharau, ni vile niliona wacha nitoke. Juu ningeenda kukaa pale, ungeambiwa na bwana yako maneno yaanze kunini, na mimi sio wa hiyo category. Mbele ya God. Hata wewe unajua vile tukonga tunakaa na wewe na vile nilikuwa na kuadvise kama mama mwenzangu. But be careful na wenye wanakuletea maneno ama wenye wanakuambianga maneno yangu. Mimi sinanga ubaya na mtu. Na sinanga hata sitawahi kuwa na ubaya na mtu. Lakini nimesema hivi ndio nimesema niongee hii kitu initoke. Sitaki kuruka nayo 2024. No. I don't want. Na sitaki kubeba lahana ama mtoto wangu abebe lahana ati ya kushindana na kitu kwa roho yangu. No, nimeiongea na imenitoka. Sasa nimeiongea na imenitoka. Thank you guys for watching my video. Na kama uko hapo, mimi sisemi ni vibaya. If you know unaenda kuharibu kwa wenyewe, unjua hata wewe the same same hiyo kitu itakuja kukufanyikia kwako. Mimi sijakuja hapa kuambia watu wasifanye. Unajua kuna watu wengine watanikodem waanza kusema wewe sijui nini. But let me tell you, chochote unafanya kwa hii dunia, ujua hakuna ile siku utaenda kulipiwa juu mbinguni. Ni hapa hapa kabla hatujakuweka kwa nini utailipia hapa hapa. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Msisahau kucomment, kushare and kusubscribe. Thank you guys for you are watching my video. I love you guys.